Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kwamba tayari umekwisha kusubscribe channel hii. Lakini asante kwa kwamba unasema ndio mara yako ya kwanza kabisa unatembelea channel yetu. Gusa alama ya subscribe ambaye itakupa nafasi wewe kuwa mwanafamilia na kuwa miongoni mwa wale ambao wataendelea kuzipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani, na watazidi kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunaendelea kuziweka hapa JAhctive TV. Kubwa na la zaidi, watu wameamka na uchovu kweli kweli hii leo mara baada ya mtanange wa siku ya jana, nchi ikisimama kwa muda wa dakika 90 kuweza kushuhudia mtanange mkubwa wa watani wa jadi, dabi ya Kariakoo kati ya mnyama Simba dhidi ya wananchi, mchezo ambao ulikuwa unachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao Young Africans ndio walikuwa wenyeji wakiwalika mahasimu wao wa Kariakoo, wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Matarajio yaliyokuwepo kuelekea katika mchezo huo yalikuwa ni mengi, lakini matokeo yaliyopatikana hayakuwa matarajio. Ndiyo hayo ambayo yameweza kusababisha uchovu kwa mashabiki wa pande zote. Kila mmoja alikuwa na matarajio ya kupata alama tatu muhimu, lakini mambo yamekuwa si mambo mara baada ya wao kugawana alama moja moja katika mchezo huo, kimaanisha kwamba Simba sasa anaendelea kuongoza ligi akiwa na tofauti ya magoli 9-7 dhidi ya Young Africans walioko nafasi ya pili. Shughuli ilikuwa ni pevu katika dimba la Benjamin Mkapa, wakati wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa ni wenyeji wa mchezo huo ndio walianza kupata bao dakika 15 kupitia kwa Augustine Okrah ambaye aliweza kutandika bao hilo akimpiga tobo kubwa kweli kweli Djigui Diarra. Moja ya picha ambayo pia imezua gumzo mtandaoni ikimuonesha Djigui Diarra akiwa amelala chini na ameruhusu mpira kupita katikati ya miguu yake na kwenda kujaa wavuni, wakati bao la Young Africans likipachikwa kunako dakika ya 45 na ushe kutoka kwa mwamba Stephen Aziz Ki Master Ki akifunga bao hilo kwa mkwaju wa mpira uliokufa, yani foul, bao ambalo lilikwenda moja kwa moja kimiani na pengine lilimpindua nyonga Aishi Salum Manula mara baada ya kufuata mpira ule bila mafanikio, lakini alipiga pale pale ambapo mabeki alikuwa amesimama, lakini mwisho wa siku mpira ulijaa kambani na kuweza kuipatia Young Africans wenyeji wa mchezo huo bao la msawazisho, mpira ambao ulienda mapumziko ukiwa na sare ya bao 1-1. Lakini dakika 45 za kipindi cha pili ilikuwa ni msako saka ni kusake, watu walikuwa wakisakana kweli kweli, jambo ambalo lilisababisha mchezo huo kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha pili kwa sare tasa, na mwisho wa siku vipindi vyote viwili vikimalizika kwa sare, wakati kipindi cha kwanza kikimalizika kwa sare ya bao 1-1, kipindi cha pili kikimalizika kwa sare bila kufungana. Basi jumla ya dakika 90 zilikamilika, kila mmoja wakigawana alama moja na goli moja kila mmoja waliweza kupata katika mchezo huo. Tunaweza kusema mchezo ulimalizika katika kipindi cha kwanza. Bao la Stephen Aziz Ki lilisaidia timu yake kuambulia pointi moja nyumbani na likihitimisha siku 1345 bila Simba kupata ushindi kwenye ligi kuu dhidi ya watani zao Young Africans. Mara ya mwisho Simba kupata ushindi mbele ya Yanga katika ligi ilikuwa ni Februari 16 mwaka 2019, bao likifungwa na Meddie Kagere dakika ya 71 golini akiwa ni kipa Ramadhani Kabwili. Mabao yote mawili yalifungwa katika kipindi cha kwanza, huku Simba wakianza na Augustine Okrah, lakini Yanga wakifunga kwa Stephen Aziz Ki. Dakika 90 kwenye mchezo huo zilimfanya mwamuzi Ramadhani Kayoko kutoa kadi 9 za njano, huku Simba wakiongoza kwa kuonyeshwa kadi 5 za njano, wakati Young Africans wakionyeshwa kadi 4. Kipindi cha pili Yanga waliuanza mchezo kwa kosa kosa dakika 10 za kipindi cha pili. Baada ya hapo timu zote zilianza kucheza mpira wa kuviziana. Dakika ya 47 Yanga ilipata kona, lakini haikuwa na faida kwao. Kona ambayo ilitolewa na mabeki wa Simba wakiongozwa na Joash Onyango ambaye alimnyima nafasi zaidi Fiston Mayele kuweza kutetema katika mchezo huo, lakini Dickson Job naye pia aliweza kumdhibiti Moses Phiri kuweza kupiga saluti katika mchezo huo. Kipindi cha pili kona zote zilichongwa, huku ilikuwa ni kona 4, Simba wakipata kona 3 na Young Africans walipata kona 1, kona ambazo hazikuwa na madhara katika lango la mpinzani. Timu zote zilifanikiwa kufanya mabadiliko. Kwa upande wa Yanga walitoka Jezi Moloko, Tuisila Kisinda na nafasi ambazo zilichukuliwa na Faridi Musa na Gail Bigirimana, wakati Kwa upande wa Simba alitoka Pape Ousmane Sakho, Augustine Okrah pamoja na Israel Patrick Mwenda, nafasi zao zikichukuliwa na Erasto Edward Nyoni, Habibu Haji Kyombo na Kibu Dennis Kibu D. Wakati mchezo huo ulipomalizika, basi nyota wa klabu ya Simba Aishi Salum Manula aliomba radhi na baada ya kipa huyo namba 1 wa Simba kuruhusu nyavu zake kutikiswa katika dakika za mwisho za kipindi cha kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa, basi kipa huyo mara baada ya mpira kumalizika alionekana akiwaomba msamaha mashabiki zake kwa kuweka mikono mmoja kifuani na mwingine juu, baada basi ya kile ambacho aliweza kukubali katika mtanange huo kwa kunyukwa bao kali kweli kweli na Stephen Aziz Ki katika mchezo huo. Magoli yote ya siku ya jana yalifungwa na viungo kama ambavyo unaweza kushuhudia Augustine Okrah kiungo mshambuliaji ambaye alifunga bao hilo kunako dakika 15, wakati Stephen Aziz naye ni kiungo mshambuliaji akifunga bao kunako dakika 45 na ushe. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo matokeo yaliweza kuamuliwa kwa siku ya jana. Lakini katika records pia ambazo zinaendelea kubainishwa, inaonyesha pia goli la Stephen Aziz Ki linaongoza kwa goli ambalo linatazamwa sana tofauti na goli la Augustine Okrah. Na hata katika peji maalum ama peji rasmi za mitandao ya kijamii za Simba na Yanga pia idadi kubwa ya mashabiki na watazamaji kwenye peji za Simba na Yanga ni tofauti, wakati katika peji ya Simba inaonyesha pia goli mara baada tu ya goli la Augustine Okrah kufungwa mpaka hivi leo posti ile haijapata watazamaji wengi kama ambavyo posti ya goli la Aziz Ki kufungwa ilipata watazamaji wengi zaidi. Lakini hata hivyo magoli ya kwa upande wa Simba ambao waliweza kuweka goli la Augustine Okrah halijapata watazamaji wengi zaidi tofauti na goli la Yanga kwa upande wa Aziz Ki ambao pia peji ya Young Africans iliweza kuposti katika mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter, watazamaji wakiwa ni wengi kweli kweli, hii ikidhihirisha kwamba bao la Aziz Ki linaongoza kwa kutazamwa zaidi kuliko bao la Augustine Okrah. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalimalizika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ubabe wote ukifika tamati, mambo yakifikia mwisho na tambo zikifika mwisho mara baada ya mchezo kumalizika hivyo. Maoni ya kwako ni yapi sasa kuelekea katika michezo tena inayofuata hapa ya vilabu hivi? Lakini watu wanakwambia ilikuwa ni mchezo wa shirikisho dhidi ya klabu bingwa, wakati Yanga wakiwa katika michuano ya kombe la shirikisho, Simba wakiwa katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Na hivyo ndivyo mambo yalikuwepo. Si Fiston Mayele kutetema wala si salute kutoka kwa Moses Phiri, wote wakionekana walishikwa kweli kweli katika mchezo huo. Maoni ya kwako ni yapi? Tuandikie hapa JAhctive TV, na sisi tutaweza kuyatazama na kuyasoma katika taarifa yetu inayofuata. Kumbuka JAhctive TV tumekuchagua na tutakuhudumia.